Baada ya kumalizika kwa raundi ya 30, bodi ya ligi kuu Tanzania imetoa tathmini ya michezo hiyo yote, huku akisema michezo ilikuwa na ubora wa hali ya juu na kufanya raundi hiyo kumalizika bila tatizo lolote ya ligi kuu ya NBC.
Yani imepatikana kiwango cha juu viwanjani, ushindani, watu wameenjoy kweli kweli. Lakini kubwa zaidi upande wa matangazo, tumeshuhudia michezo yote minane ya mzunguko wa 30 kupitia Azam TV. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwetu. Hili jambo la michezo minane yote kuwa live muda mmoja halipatikani sana hapa barani Afrika. Sio jambo ambalo linapatikana maeneo mengi. Kwa hiyo ningepaswa kutumia nguvu kubwa hapa kuelezea namna michezo ilivyokuwa, namna ushindani ulivyokuwa kiwango cha juu, burudani, kama hiyo michezo ingekuwa haikwenda hewani. Lakini kwa sababu watu wameishuhudia, sina haja ya kutumia nguvu. Kila kitu kiko wazi, watu wameshuhudia burudani, wameshuhudia ushindani viwanjani, usimamizi ulio bora kabisa, ambapo tulisema hapo awali kwamba tutatumia maofisa ambao wametuthibitishia uwezo kwenye msimu huu. Wale ambao walisimamia michezo yao kwa ubora mkubwa ndio ambao tutawapatia michezo hii ya mwishoni. Kwa hiyo tumetamatisha mzunguko wa 30 kwa uzuri vizuri, kwa uzuri mkubwa kabisa, na kila kitu kimekwenda sawa.
Naam, afisa habari huyo wa bodi ya ligi Karim Boimanda akizungumzia jinsi ambavyo raundi ya 30 ya NBC Premier League ilivyomalizika katika ubora wa hali ya juu. Lakini kwa upande mwingine, Boimanda amesema maandalizi ya dabi kwa upande wao yanaenda vizuri, huku akijiandaa pia na sherehe za kukabidhi ubingwa Juni 25 ambayo ni kesho.
Baada ya kutamatisha mzunguko wa 30, tumesaliwa na mchezo mmoja tu tumalize rasmi msimu wetu. Huu ni mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao umekuwa ukivuta hisia za watu wengi. Lakini uzuri zaidi wa hilo jambo ama upekee wake ni kwamba licha ya ukubwa wa huo mchezo, lakini kuna tukio kubwa la kukabidhi kikombe cha ubingwa. Kwa hiyo ni matukio mawili makubwa yanakutana na yanakwenda kufanyika siku moja, Juni 25. Kwa hiyo kwa kifupi tu maandalizi yake ni lazima yawe makubwa pia. Maandalizi yawe makubwa, yawe ambayo yanaendana na ukubwa wa hilo tukio lenyewe. Tulianza muda mrefu, tunaendelea nayo, tumefikia hatua nzuri, na siwezi kusema kwa 100% lakini vitu vingi vimeshakaa kwenye line. Na leo tumetangaza masuala mbalimbali kuhusiana na tiketi. Kwa hiyo vilivyosalia ni vile ambavyo vinategemea zaidi muda ili viweze kuwa vimekamilika. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, tusubiri wakati tukutane Benjamin Mkapa tukashuhudie burudani.
Naam, Karim Boimanda akielezea zaidi kuhusiana na kila kitu kipo sawa na yale ambayo yanakwenda mara baada ya ligi kumalizika, lakini pia mchezo wa dabi ya Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pamoja na hayo pia amezungumzia swala zima la uamuzi ambao watachezesha mechi hiyo ya Simba na Yanga, uamuzi ambao kwa mara ya kwanza naweza kusema hivi katika miaka ya hivi karibuni kutoka nje ya Tanzania.
Waamuzi wa nne wa mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club ni waamuzi kutoka nchini Misri, ambao mwamuzi wa kati ni Bwana Amin Mohamed Amin, na mwamuzi msaidizi namba 1 ni Mahmud Ahmed Abo. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Samiri Gamal Saadi, na mwamuzi wa akiba ama fourth official ni Ahmed Mahrus. Hawa ndio waamuzi wanne wa huo mchezo ambao watasimamiwa na mtathmini wa waamuzi ambaye pia ni mkufunzi wa waamuzi wa CAF na mjumbe wa kamati ya waamuzi ya CAF ambaye anafahamika kama Ali Mohamedi, raia wa Somalia. Kwa hiyo hawa ndio ambao watakuwa waamuzi wetu kwa mchezo huo ambao unakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Juni 25 mwaka huu 2025. Ukiachana na mwamuzi wa kati, waamuzi wasaidizi wawili kwa maana namba 1 na namba 2 na mtathmini wa waamuzi pamoja na mwamuzi wa akiba, maofisa wengine wote watatoka Tanzania na tutawatangaza kesho mapema. Sasa hapo najaribu kumzungumzia media officer, general coordinator namba 1, general coordinator msaidizi, security officer, maofisa wa masoko, msimamizi wa kituo na kadhalika.
Karim Boimanda akimaliza hivyo akizungumzia uamuzi ambao wanatoka kule nchini Misri ndio ambao watasimamia sheria 17 Katika pambano la watani wa jadi Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amin Mohamed Omar mwamba kutoka katika lile jiji la Cairo, lakini pia kumbuka taaluma yake nyingine ni mwanasheria, hivyo ana sheria ya huku na ana sheria ya huku. Kwa hiyo Simba na Yanga, kazi kwenu kujipanga katika mchezo huo. Ni mchezo ambao unaingia katika historia kubwa sana, lakini kumbuka tu Amin Mohamed Omar ni mwamuzi ambaye anachezesha mechi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ligi kuu ya Misri, lakini pia michuano mingine ambayo inaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF katika ngazi ya vilabu, lakini hata ile michuano ya AFCON. Hivyo ni mwamuzi mkubwa kabisa ambaye anakuja kusimamia sheria 17 katika mchezo huo wa Simba na Yanga. Unaweza kusema kwa kile ambacho tumemsikia Boimanda kwa ukamilifu wake, asilimia nyingi tu za pambano hilo kwamba zinakwenda vizuri. Leo tukianza kuangalia kwanza taarifa ile ya kwanza kabisa ambayo imezungumzia tathmini ya michezo yote ama ya ligi jinsi ambavyo imemalizika, imemalizika salama kabisa.
Of course ukitazama ligi ilikuwa na vita nyingi, kwa maana ya vita ya ubingwa, vita ya nafasi na vita pia ya kushuka daraja. Vita nafasi kwa maana nafasi ya kutocheza playoff na nafasi ya kucheza playoff. Kulikuwa na vita yao pale kwa maana ya Tanzania Prison, kwa maana ya Fountain Gate na Mungo. Walikuwa na vita yao pale ya kupambania wasiweze kucheza playoff, lakini tulishaona kwamba Tanzania Prison pamoja na Fountain Gate zitacheza playoff. Lakini vita ya kushuka daraja ilishakwisha au kumalizika kwa muda mrefu kidogo, kwa maana tangu raundi ya 27, 28 tayari tushajua kwamba Kagera Sugar pamoja na Ken Gold wao ni Baba Jane bye bye, kwa maana wanakwenda championship. Lakini vita ya ubingwa tukawa tunapiga mahesabu kwamba hizi mechi mbili ambazo zimesalia kabla ya dabi, nani ambaye anaweza kupoteza na tusisubiri tena dabi kwamba anaweza kuamua ubingwa. Lakini tukashuhudia kwa upande wa Simba akamtandika Ken Gold, akamtandika Kagera wale pale alama zao 78. Ni hivyo hivyo kwa upande wa Yanga akamtandika Dodoma yule pale alama zake 79. Kwa hiyo vita zilikuwa ni nyingi, lakini baada ya michezo ya mwisho saa ya 30 ukiachana na kiporo cha dabi, tumeona kabisa uhalisia kwamba top 4 kuna Yanga, Simba, Azam, Singida Black Star. Hawa wote wanakwenda michezo ile ya kimataifa. Timu mbili za juu zinakwenda klabu bingwa, timu mbili tatu na nne zinakwenda shirikisho.
Shirikisho.
Kwa hiyo mazingira ilikuwa ni kwa namna hiyo.
Na kwa kile ambacho amekizungumza Boimanda Abissay, tumezoea katika ile mizunguko ambayo inamalizika kuna zile waraka huwa zinatoka zile za bodi ya ligi kwamba timu imepigwa fine, mchezaji ukafungiwa kadi nyekundu na vitu kama hivyo. Amezungumzia kwamba umeisha tathmini yao kwamba umeisha vizuri, kana kwamba yani hakuna kitu ambacho kimetokea katika michezo yote minane ya mwisho ambayo kwa kweli kwa kile ambacho amekizungumza ni ubora wa ligi, lakini pia watu kuzingatia kanuni na sheria. Labda pengine hili linatoa nafasi gani sasa kwa timu shiriki kwamba nidhamu iendelee hivi hivi kukuza mchezo wetu na wachezaji kuzingatia hasa sheria za mchezo wa mpira wa miguu?
Kwanza niwapongeze bodi ya ligi mpaka hapa walipofika. Wamepigana vita nyingi na wamepata changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku wamepambana mpaka mchezo umebaki mmoja wa kuhitimisha msimu wa ligi kuu. Hizo juhudi ni wape, kuna mambo wanastahili kupongezwa. Lakini tukirudi kwenye swali lako la msingi la tathmini ya michezo iliyopita nane yote ya pamoja na namna ambavyo hakukuwa na rabsha za waamuzi, inawezekana baada ya watu wengi kutoa ukosoaji kuhusiana na viwango vya uamuzi kwa waamuzi wetu ilipelekea umakini mkubwa hususan kwenye michezo ya maamuzi. Kulikuwa kuna michezo ambayo Simba alikuwa dimbani na Kagera, Yanga alikuwa anacheza na Dodoma. Hii miwili ilikuwa inatoa taswira ya mbio za ubingwa.
Yes.
Concentration ya wachezaji ilikuwa kubwa. Kwa hiyo hata waamuzi kwao ikawa kubwa. Lakini kwa kuna mbio za kuwania kutokukaa kwenye playoffs. Hapa nazungumza Tanzania Prisons na Fountain Gate. Kwa hiyo na wao walikuwa wanapambana wasishuke. I mean wasibaki pale kwenye playoffs.
Cheze kwenye playoff.
Yes, kwa hiyo concentration kwa ilikuwa kubwa hata kwa waamuzi pia. Kwa hiyo kwenye haya maeneo unaweza kusema ni raundi ambayo haikuwa na rabsha nyingi za waamuzi kwa sababu wachezaji waliconcentrate sana kwenye kuangalia matokeo na hatima yao ya kimsimamo kwenye jedwali kuliko mambo mengine yote ambayo wangeweza kuangalia.
Na matokeo.
Kwa hiyo kwa pale waamuzi kazi yao haikuwa ngumu. Unajua wakati mwingine mwamuzi anaingia kwenye shida baada ya wachezaji kuwa mmefanya matendo ambayo sio ya kiungwana uwanjani. Aidha yaone au asiyaone, ndio unaanza kuquestion quality ya mwamuzi. Lakini kwenye hizi mechi umeona concentration ya wachezaji ilikuwa high sana kwenye mchezo na wala si kwenye matukio ambayo hayakuwa ya kimchezo. Kwa hiyo ndio maana umeona hakukuwa na rapsha, ila kwa kipindi cha nyuma rapsha ilikuwa kubwa kwa waamuzi mpaka kufika hatua ya mchezo wa dabi kihistoria kuamuliwa na waamuzi kutoka nje ya Tanzania. Hii ni mara ya kwanza. Maana yake
Imeshawahi kutokea.
Isha kutokea miaka ya 50 kwa
Imeshawahi kutokea. Ya sitini, ya kumbukumbu zangu 68.
68.
Hii ni mara ya pili, hii sio mara ya kwanza, kwa mujibu wa historia ambazo nimejaribu kuzifuatilia.
Okay. Aha.
kwa hiyo kama ni mara kwanza baada ya muda mrefu zaidi ya miaka 40 na kitu, maana yake ina 50.
50.
Maana yake inaonyesha kuna kitu ana respond bodi ya ligi kwamba wanakiri kuwa kuna changamoto la waamuzi wa kuchezesha michezo daraja la juu kwenye nchi. Kwa hiyo kwenda Misri ni kuchukua cream ya waamuzi elite wa CAF kuja kutoa darasa la waamuzi kwa namna nyingine. Kwa hiyo hiki pia nacho
Hivi unahisi ni changamoto zinawakuta waamuzi wetu ama wana sijui nitengeneze vipi swali, wanaweza au wanashindwa ama wanashindwa kusimamia sheria 17 katika mchezo huo, au kuna kitu gani ambacho kinawafanya wana shake katika huo mchezo?
Ukisema uangalie KariakooDerby iliyopita ya mkondo wa kwanza wa ligi, huwa kuna shida ya mwamuzi. Ramadhani Kayoko alitolewa kwenye orodha ya kusimamia michezo miezi mitatu baada ya matukio ambayo yalitokea kwenye ule mchezo.
Kwenye mchezo.
Maana yake kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi waliona na mapungufu, alishindwa kusimamia mchezo kwa sheria 17. Kwa hiyo kama Kayoko akawekwa pembeni, akaja akarejea baadaye, si ndio? Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba sio kila mchezo wa Simba na Yanga kila mwamuzi ana uwezo, kutokana na pressure kwanza ya mchezo wenyewe, kabla ya mashabiki, wale wachezaji ndani wanavyocheza kwa intensity ya juu na ule utani wa jadi, unakuwa na matukio mengi ambayo yanakuhitaji mwamuzi uwe active kabisa,
Kwa hiyo ile inawafanya waamuzi kuwa na pressure.
vibaya mno. Alafu pressure ya pili ni wale watazamaji ambao wameingia, wanavyohanikiza matukio. Kuna tukio kiliamua sio kwa Yanga hawajalipenda, watazamaji wao watapiga kelele uwanjani pale pale, na vivyo hivyo kwa Simba. Kwa hiyo mwamuzi kama una utulivu mkubwa wa kudili na hiyo pressure, utajikuta unafanya maamuzi kuridhisha pande hii, kuridhisha pande hii, utashindwa kuumudu mchezo, itakuwa shida kweli kweli.
Inawezekana mfano unaliona kabisa kelele zimepigwa jukwani na tukio hili ni tukio la kadi nyekundu.
Ndio.
Ulivyokwenda kuisomea taaluma na kusimamia zile sheria zote, unajua hili ni kadi nyekundu. Namna gani tena kelele za jukwani zinakuondoa katika mchezo, unasema hili tukio ni kadi ya njano, wakati unajua kabisa hii ni penalty shot, ni penalty ama hii ni kadi nyekundu,
Sasa
au busara inakuwepo
issue sio busara, issue pia ni wasaidizi wa mwamuzi wa kati. Matukio mengi ambayo mimi binafsi nimeyashuhudia yenye kwa kasi kwa upande wa uamuzi yametokana pia na waamuzi wa pembeni kushindwa kumsaidia vizuri mwamuzi wa kati.
Wa pembeni.
Kama ungekuwa na yani jicho la kuona vizuri maamuzi ambayo yanatokea pasipo kuwa na ukaribu wa mwamuzi wa kati katika hilo tukio, pengine pasingekuwa na hizi lawama zote ambazo tunazizungumza
Ambao hata raundi ya 30 tungesema ingekuwa kama raundi zingine zilizopita kwamba zimemalizika salama.
zilizopita. Kuna matukio mengi sana ambayo mfano labda tunazungumza michezo mingi ambayo inazungumzwa ya Simba na Yanga, ndio kwamba labda kuna viashiria labda vya matukio mengi kupuuzwa, ndio. Hebu fuatilia distance ya mwamuzi wa kati na distance ya tukio, unaona kuna umbali kutokana na kasi ya mchezo kwa hizi timu ambazo tunahusisha ubora wa wachezaji ambao waliokuwa nao wana intensity ya hali ya juu. Kwa hiyo waamuzi wa pembeni pia wanapaswa kuweza kumsaidia mwamuzi wa kati pindi anapokuwa katika tukio ambalo labda umbali umekuwa changamoto au hajaliona vizuri. Na tunafahamu kwamba kwenye ligi yetu hatuna kwa sasa hatuna video assistant referee. Kama wenzetu wana video assistant referee na bado kuna changamoto, sisi tunaweza kwa Katafuta hata sehemu pa kujitetea kwamba matukio mengine yanatokana pia na kutokuona vizuri kutokana na umbali wa tukio.
Yaani unajua unapata ukakasi kidogo,
Wakati mwingine ni ukomavu wa mwamuzi.
ukomavu.
Mimi
Hilo naweza nikakuunga mkono sasa.
nishawahi kuzungumza na waamuzi wa zamani. Na kuna siku walikuja hapa, walikuwa wanajiandaa na
Kipenga cha mwisho.
kipenga cha mwisho. Nilimhoji nikamwambia kuna mchezo mkubwa unaanza, Simba na Yanga. Lakini ndani ya dakika 3, 4, 5 foul zinakuwa nyingi na unaona kabisa hii ni foul za kadi kulingana na sheria 12 ya fouls and misconduct. Je, wewe mwamuzi ambaye ni mbobezi, kwa mwamuzi alikuwa anaongea naye alikuwa na miaka kama 60 naenda 70 hivi. Cheza ligi kuu, nikamwambia kile kitendo cha kusema hapa sitoi kadi hata kama ni foul kwa sababu mchezo umeanza ili kucontrol mechi ni mafundisho, ipo kwenye kanuni yenu na mwongozo, au huwa ni utashi wa mwamuzi? Akaniambia ule huwa ni utashi wa mwamuzi, hakuna mafundisho. Mafundisho ni zile sheria tu. Kwa hiyo mwamuzi ule ni utashi wake. Sasa hapo itategemea na ametafsiri vipi yeye. Kwa hiyo akaniambia alishawahi kumpa red card mchezaji ambaye yuko nje. Mchezo unataka kuanza vile. Mchezaji kafanya
Akaanza rabsha nje kule, akaenda kumpa.
mchezaji anafanya vurugu pale, kaenda akamuonesha red card. Alikuwa kwenye orodha ya mchezo. Kwa hiyo kisheria yule, kwa sababu mechi haijaanza, unaruhusiwa kumbadili. Ila akianza huwezi.
Ndio. Uwezi ya.
Kwa hiyo timu mchezaji alimtoa akabadilishwa, akasema waamuzi wanafanya utashi wao wenyewe. Kwa mfano kurudi kwenye dabi ile, nadhani alikuwa anafikirisha sana. Kwa hiyo alikuwa anatazama nini? Leo umegusa kuhusiana na mwamuzi wa msaidizi. Matukio yale ambayo kwa upande wa Simba, mfano Kibu Dennis na Boka, Mohamed Mkono alikuwa pale anaona tukio vizuri. Kayoko alikuwa pale anaona, lakini alifika kakataa. Akaendelea tena, likarudia tena kakataa. Tukio lingine la mjadala wa Prince Dube kuvutwa akiwa mtu wa mwisho huko pembeni na Brother Hamza.
Abdulrazak Hamza.
Pale kuna fourth official, lakini kuna assistant namba 1. Wote wako pale. Hauoni communication ya kusema kwamba niulize nipate uhakika au vipi. Mwamuzi wakati amefanyaje? Ana rule kwa maamuzi yake. Anakufikirisha. Tukio lingine Kamara alimkwatua Musonda. Unaona kabisa hili tukio kipa hapa amefanya foul, lakini mkono yupo anaona. Na Kayoko amefika ameona, ametulia, ameendelea tena. Na maana walimtoa kwa sababu na wenyewe waliona hii si kawaida. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema kuna matukio ambayo kidedea ukiyaona unasema haya kweli yanahitaji VAR, mapungufu ya kibinadamu. Lakini kuna matukio ukiyaona unasema mwamuzi hapa anafikirisha kwa nini hajaamua ambavyo inapaswa kuwa.
Sawa.
Kwa yale ya kibinadamu hatuna shida. Hata ningekuwa mimi mwamuzi kuna muda nisingepatia muda wote kwa sababu labda kasi ya mchezo au wachezaji kujaa eneo moja, mimi kushindwa kuona nani kafanya nini kwa muda gani, sijui naelewa. Hata huyo fourth nikimfuata ataniambia hivyo hivyo, bwana sijaona watu walijaa sana pale na nini. Lakini yale ambayo tunayaona kama ile mechi ya Simba na Singida, Black Stars ambayo Elisasi alifungiwa miezi mitatu, unaona kabisa hii ni foul, haihitaji VAR, mwamuzi yupo eneo sahihi, lakini unaona amui haya, anakuwa anafikirisha tu.
I see. Tu watazame sasa waamuzi ambao wametajwa kuwa watasimamia sheria katika mechi hiyo ya Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Waamuzi kutoka kule nchini Misri. Hiyo ndo lineup yao bwana. Umeitazama hapo eh?
Yes, Amin Mohamed.
Salim Omar Singano kutoka Tanga, yeye ni match commissioner. Referee Amin Mohamed Amin Omar wa Misri. Assistant referee ni Mahmud Ahmed Abu Erragal kutoka Misri, na assistant referee number 2 huyu hapa Samir Gamal Sad Mohamed wa Misri. Fourth official ni Ahmed Mahrus El Gandu wa Misri. Referee Asesa Al Mohamed kutoka Somalia. Unaona
Yeah.
Ukitazama mazingira ya waamuzi, ni package ambayo kwa asilimia kubwa imetoka nchini Misri, kwa sababu ukitazama mwamuzi wa kati Misri, mwamuzi msaidizi wa kwanza Misri, wa pili Misri, fourth official Misri. Kwa hiyo ni package ambayo imekamilika kutoka Misri. Kwa hiyo maana yake hapo watakuwa wanazungumza lugha moja. Hamna kitu ambacho waamuzi au eneo la ufundi huwa wanafurahia kama wote mkiwa mnazungumza lugha moja. Ndio maana hata benchi la ufundi huwa likitangazwa kwa asilimia kubwa, yani kocha mkuu huwa na watu wake ambao anatembea nao.
Ndio.
Tumeshuhudia kwa makocha wengi wazawa, tumeshuhudia pia makocha wengi wa kigeni wamekuwa na package yao. Hata pia kwa upande wa waamuzi tunamzungumza mwamuzi mkubwa kabisa kutoka Misri, na yeye pia ana package yake ambayo anaamini kwamba lolote litakalotokea eza pembeni au fourth official itakuwa sahihi, kwa sababu ni package ambayo tunaamini hichi tunachokifanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kumrahisishia mwamuzi wa kati Amin Mohamed Amin kwa maamuzi ambayo atakuwa anayafanya, kwa sababu tumezungumza hapa, sio kila tukio ambalo linaweza kutokea uwanjani mwamuzi wa kati anaweza kuliona, sio kila tukio anaweza kuliamua yeye binafsi. Ndio maana kunakuwa na mawasiliano ya kuambiana kwamba sasa hivi ili tukio ni kadi ya njano au ili tukio ni kadi nyekundu au ili tukio ni offside au ni penalty, kutokana pia na usaidizi wa waamuzi wengine ambao amekuja nao. Kwa hiyo hii package ambayo imetoka Misri, hakutakuwa na utofauti wa lugha uwanjani, hakutakuwa na utofauti wa maamuzi uwanjani. Atakaloongea fourth official itakuwa sambamba na hawa assistants wa kwanza na wa pili na mwamuzi wa kati. Kwa hiyo hii package imekamilika, na uzuri pia package hii si mara ya kwanza kuonekana uwanjani, kwa maana katika michezo mingine ambayo amechezesha huyo mwamuzi wa kati Amin Mohamed, hii package amekuwa akitembea nayo katika michezo mingine ya AFCON amekuwa nayo, mchezo wa Tanzania pamoja na DR Congo amekuwa nayo. Kwa hiyo sio jambo geni kwa upande wa mwamuzi huyu kuwa na package hii, lakini jambo jema, hii package ni package ambayo imetoka katika nchi moja, ni package ambayo utakuwa unazungumza lugha moja katika maamuzi na kufuatilia sheria 16 zote za mpira wa miguu.
17.
17.
Na tukwambie tu katika hao waamuzi, maana yake mechi ya dabi ya Misri Zamalek na Al Ahly, miaka mingi tu sasa waamuzi wanatoka nje bara la Ulaya au kutoka Asia kule wanakuja kuchezesha pale. Mwamuzi huyu Amin Mohamed kutoka Misri atakuwa anafahamu fika, kwa sababu tayari kwenye nchi yao kumekuwa na huo utaratibu wa dabi ya Misri, waamuzi kutoka nje. Yeye anatoka pale anakuja kuchezesha dabi ya Simba na Yanga. Hapo kuna kitu kingine ambacho anaona kabisa kwamba umuhimu wa hizi dabi kuanzia katika ardhi yao, na anakuja kuchezesha Tanzania, anajua umakini wa namna gani ambao unahitajika, lakini pia pressure ya dabi ya mechi hizi kubwa, na ni wazi kabisa bodi ya ligi kama wamelenga hivi kwamba tumtoe pale pale ambako dabi ya pale waamuzi wanatoka nje.
Wamefanya maamuzi sahihi kutokana na uhitaji uliokuwepo. Japo uamuzi una pande mbili. Tafsiri ya kumleta Amin kutoka Misri na kapo yake inatuambia sisi tuna orodha ya waamuzi wachache ambao wanaweza kusimamia michezo ya daraja la juu kwa hadhi hii ya dabi. Hiyo ni tafsiri ya upande wa kwanza.
Sahihi.
Tuna Arajiga ambaye kila mtu anamkubali kwa sasa, ndio mwamuzi pekee wakati Tanzania anaenda kuchezesha michezo ya CAF, aidha AFCON au qualify kombe la dunia au kombe la shirikisho. Ni mmoja wakati anakuwa anasaidia kina Kasimu Mpanga na wenzake. Hiyo ni tafsiri moja ambayo hii inaonyesha. Lakini tafsiri ya pili, kama hawa waamuzi watakuja kuchezesha dabi kwa kutafsiri sheria 17 na mechi ikawa nzuri kupitia wao, maana yake utakuwa umefungua mlango wa michezo mingine mikubwa Tanzania, wengine kutamani au hata kuleta maombi kutaka waamuzi watoke nje. Kwa mfano mechi ya Simba na Azam ya daraja la juu, kihistoria imekuwa pia inatoa waamuzi ambao wakati mwingine wanafungiwa. Yanga na Azam, mchezo mwingine wa daraja la juu Tanzania. Kwa hiyo kama hawa waamuzi watachezesha vizuri, ipo siku huenda Azam watasema mimi nataka waamuzi pia kutoka nje wachezeshe mechi yangu ya Azam na Simba, Azam na Yanga. Au Yanga anaweza akasema kama dabi iliwezekana, mimi nataka mechi ijayo ya dabi wachezeshe tena kutoka nje. Kwa hiyo ikiendelea hivi ikikubalika, maana yake wale waamuzi wetu watakuwa na mapokeo ya aina mbili. Aidha wapambane, wajue kwamba si tu wachezaji wa kigeni wanakuja kuchallenge Tanzania, kumbe hata waamuzi wa kigeni wanaweza kuja. Kwa hiyo kwao wataipokea kama hamasa ya kuwa waamuzi wazuri, ili michezo ya dabi kesho ukisikia unapewa ujue ni mkubwa kweli kweli. Lakini pili, kama ambao wakiendelea kufanya haya mapungufu ambao waamuzi wanayo, manake level zao za kuchezesha michezo ya juu na kuweka historia itapungua. Watakuwa wanaishia kwenye michezo ambayo haina class A ya nchi hapa Tanzania. Kwa hiyo mambo ni mawili kwa waamuzi. Tafsiri zake ndio hizo ambazo mimi naziona.
Okay. Na Deo Kiungai na ni mwamuzi mkali. Nilijaribu kuna nini kidogo kutafuta tafuta kidogo.
Ameamua michezo mikubwa, mchezo wa ufunguzi wa Ivory Coast na Guinea, ile AFCON ambayo ilifanyika Ivory Coast, alikuwa mwamuzi wa kati.
Ivory Coast
Mchezo wa mwisho wa makundi, kundi letu sisi wakati kwa AFCON, nakumbuka tulikuwa na Zambia, tulikuwa na Morocco na DR Congo. Mchezo wa mwisho wa Tanzania na DR Congo alikuwa yeye Amin Omar.
aliamua kama kumbukizi.
Mchezo wa Mamelodi na Yanga alikuwa na yeye, ambao ulifanyika hapa Dar es Salaam,
Yeah. Mchezo wa kwanza au hata Horoya na Simba wa away
ambao Simba
Goli moja
alifungwa goli moja.
alifungwa bao 1,
alikuwa yeye huyo.
Kwa ashawahi kuwachezesha Simba na Yanga
alikuwa yeye.
Aha.
kwa mechi tofauti.
Okay.
Kwa anawafahamu, akimwangalia Kibu Denis, akimwangalia Pacome, tushakutana.
Katika ule ufahamu tu wa kawaida, wachezaji wa Simba na Yanga wanapaswa kuwa na mazingira ya namna gani? Kwa sababu ni mwamuzi ambaye anatoka nje kwa mara ya kwanza anachezeshwa hivyo baada ya miaka 50 na huko.
Nidhamu ndio jambo la kwanza ambalo wachezaji wa Simba na Yanga wanatakiwa kuwa nalo. Kwa sababu nimejaribu kumfuatilia huyu Amin Omar, ni mwamuzi ambaye mkono wake sio
Sio mchoyo.
mchoyo kwenye kutoa kadi. Yaani
Hayo ndio mambo Kidedea anapenda.
Mechi inachangamka. Mechi inachangamka.
Mwamuzi akiwa mkali.
sio mchoyo. Kwa hiyo hakutakuwa na unasema utashi wa asilimia kubwa, kutakuwa na sheria ambazo yeye kama mwamuzi wa kati atakuwa anakuja kuzisimamia. Kama Kibu Denis au Ibrahim Bacca au Dickson Job au Abdulrazak Hamza akifanya kosa ambalo linaweza likawa na sababu zote za kwamba hii ni kadi nyekundu, huyu ni mwamuzi ambaye haogopi wala kufikiria ukubwa wa mchezo wala kufikiria dakika ambayo itakuwa imeshachezwa.
Yeah.
Kwa hiyo ataweza kupa kadi nyekundu au kadi ya njano. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo wachezaji wa Simba na Yanga wanapaswa kuliangalia ni nidhamu uwanjani na kutokuwa na ile migusano ambayo itamfanya mwamuzi aweze kufikiria kukupa kadi nyekundu au kukupa kadi ambazo zinaweza kuondoa mchezo.
Na hii Abissay sasa ni tunasema ni funzo gani kwa waamuzi wetu, au kuna kitu ambacho wanapaswa kujifunza? Sijui naweza nikusema hivyo.
Nimegusia hapa kwamba tafsiri ni mbili. Mwamuzi akiona mwamuzi wakati na package yake inatoka Misri nje ya Tanzania, tafsiri yake kwetu Tanzania tuna waamuzi wachache wanaweza kusimamia michezo ya daraja la juu. Ndio nimetoa mfano wa Arajiga kwa sasa, mwamuzi wakati pekee Tanzania ambaye anaenda kucheza mechi za CAF, national team, club level, kufuzu, kombe la shirikisho sijui, anatoka na wale wasaidizi wake.
Yeah. Ya vilabu ya. Ni Arajiga peke yake.
Anaenda na Frank Komba sometimes, anaenda Kasimu Mpanga, yes, anatoka nao.
Mpanga.
Wakati ni mmoja Tanzania kwa sasa, na tafsiri yake ndio hii. Na yeye aliwahi kupita kwenye njia hizi hizi ambazo akina Sasi walipita.
Fungiwa
Arajiga alifungiwa miezi 6. Kwa watu wa karibu ambao nilikaa nao wananiambia Arajiga baada ya kufungiwa alijitathmini sana, akasema nikiendelea hivi kari yangu inapotea. From there tokea amerudi amekuwa mwamuzi bora kabisa mpaka sasa hivi ni mfano wa kuigwa.
I say.
Kwa hiyo ni inategemea wewe unapokeaje hivi vifungo na makosa.
Au unajifunzaje kutokana na makosa?
Tafsiri ya pili, kuna waamuzi ambao wakiona hili limefika, wapo ambao wanaweza kaingia unyonge wakajua kumbe sisi level zetu, kwa hiyo sisi tutakuwa tunachezesha hizi mechi za kawaida ambazo hazina ushindani na uzito kama wa Simba na Yanga, Azam na Simba, Yanga na Azam.
Ziko chini.
Naona na Singida sasa anaingia kwenye hiyo orodha anataka kuwa anaingia. Kwa hiyo wao sasa ni mapokeo. Wapo ambao watapokea kama changamoto. Najua kuna waamuzi wazuri ambao baadaye tunaweza tukawaongea.
Mimi naona bado
Kwa mfano Sadi Mrope yule mwamuzi wa kati ni askari yule.
Morogoro yuko vizuri.
Yes, kwanza ana umbo zuri, yuko very active kwenye matukio, anafika. Ile fitness labda kwa sababu ni askari polisi inamsaidia kwa sababu anafanya utimamu sana wa mwili. Lakini hata kwenye kufanya kutafsiri matukio he is very good. Yaani akifika kama ni foul, wewe ukiwa na munkari anakusikiliza, ukimaliza anakuadhibu. Anaendelea mbele.
Ndio inavyotakiwa hivyo.
Anafanya vizuri kwenye eneo hilo. Na wakina Arajiga huenda huyu pia tukaendelea kumuona huko mbele.
Mimi nahisi na kufikiri kwamba kilichofanyika sasa hivi kwenye dabi ni utofauti ambao bodi ya ligi pamoja na shirikisho wanataka kuuleta.
Okay.
Ni utofauti ambao unaweza kuleta ladha nyingine ambayo hatujawahi kuwa nayo katika hii miaka 20 ya mpira wa miguu ambao tumeona kwenye upande wa ligi yetu imeweza kukua kwa asilimia kubwa. Tunaona ligi ya Misri ni ligi bora kabisa na inazalisha timu bora kabisa ambazo zinaweza kuchallenge Popote pale, lakini bado wamekuwa katika dabi zao wanatafuta waamuzi kutoka nje, lakini sio kwamba waamuzi wao wa ndani ni hawana ubora, hawana level za beji ya FIFA au CAF, wanazo, lakini utofauti gani ambao wao binafsi wanataka kuleta katika mchezo wa dabi ni makubaliano ya pande zote mbili, Ahly pamoja na Zamalek, bwana, sisi mchezo wetu tunataka mwamuzi aweze kutoka nje. Kwa hiyo inaweza kuwa ikawa imefungua milango kwa upande wa waamuzi wengine kuja katika dabi au katika michezo mingine, lakini mimi binafsi nimetazama katika uspecial na utofauti ambao hatujawahi kuwa nao katika miaka mingi.
Ndio. Sawa. Na tukiwa tunajaribu kuitazama mechi ya dabi, lakini pia mabadiliko kadhaa ikiwa ni pamoja na wasimamia sheria hao 17 ambao wanatoka nje ya Tanzania, lakini pia Boimanda alizungumza kuhusiana na swala zima la sherehe za kukabidhi ubingwa. Ni mechi ambayo sare katika mechi hiyo Yanga anakuwa bingwa. Simba wanahitaji wao kushinda katika hiyo mechi kwa sababu katika msimamo wameachana alama moja. Hivyo kombe uwanjani la NBCPremierLeague msimu huu litakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mshindi anachukua kombe lile bila shaka kabisa. Na ni historia pia, Simba na Yanga wanacheza wanakamilisha msimu na kombe liko uwanjani.
Ya, ukiondoa tu utani wa jadi kama mchezo, lakini ile kombe pale ni mchezo mwingine.
Mchezo mwingine.
Kuna heshima pale, lakini kuna kutafsiri mafanikio yako ya msimu.
Ndio.
Kwa hiyo ile kombe kuwa pale ni hamasa ya ziada kufanya mechi kuwa ngumu sana. Mechi kuwa ngumu sana. Unajua baada ya dabi kuahirishwa Machi 8, ikaahirishwa Juni 15, kuna mvuto tulihisi umepotea kuelekea kwenye mchezo. Lakini kwa hoja ya uhitaji na maamuzi ya mchezo ulivyo, naona mvuto umerudi na sasa ni mara mbili ya ule ambao ulikuwepo.
Kweli eh?
Sasa hivi kuna mtu anajua kabisa nikimfunga mtani, kwa mfano kwa Simba itakuwa na tafsiri ifuatayo. Ikitokea anapata ushindi, atakuwa amezuia rekodi za Yanga kumfunga mechi 5 mfululizo.
Okay.
Atakuwa amezuia atakuwa amezuia rekodi ya Yanga kubeba ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo kama yeye alivyofanya.
Mpaka sasa hivi ameshapigwa 4 mfululizo.
Simba akishinda, atakuwa amechukua kombe lake la kwanza la ushindani la msimu. Kwa hiyo anajua haya yote yanatokea. Umeona? Lakini kwa Yanga ikitokea anamfunga Simba, ataweka hiyo rekodi ya 5 straight.
Amemfunga Simba mara 5,
Baada ya kufanya hivyo muda mrefu, wazee wanasema washawahi kufanya hivyo muda mrefu.
kwa mara 5 mfululizo.
Ataweka hiyo kwenye kizazi hiki. Ataiweka hiyo moja. Lakini pili atachukua ubingwa wa 4 mfululizo kwenye msimu wa ligi kuu kama Simba alivyofanya, atakuwa amemfikia.
Kama atachukua.
Kama akishinda. Simeelewa. Kwa hiyo ataongeza hofu kwa Simba kwenye dabi yoyote itakayokuja. Ukishafungwa dabi 5, ikija dabi ya 6 lazima utamuogopa alikufunga 5. Kwa hiyo Yanga atakuwa anajenga superiority complex kwamba mimi nikienda kucheza na Simba, Simba ndo anatakiwa nifikirie mimi na kuniogopa nishamfunga 5. Ila kwa Simba itakuwa ni unyonge sasa kwamba bado tumefunga dabi ya 5.
Kwani mpaka sasa hivi
Kwa hiyo kila watapokuwa wanaenda kucheza na Yanga watakuwa na simile ya maneno, watakuwa na heshima zote, watakuwa na hofu kubwa wakitaka kuogopa kikombe cha 6 kisitokee.
Hivi sasa sio unyonge? Sio unyonge mpaka sasa hivi.
Nani?
Sio unyonge.
So nyonge.
Kwa hoja tofauti ya alama moja sio unyonge.
Kwenye hiyo kukutana mara kufungwa mara ngapi?
Dabi.
Mara unyonge
Kwa sasa wana unyonge kwa sababu ya kufungwa 4. Home and away, home and away. Lakini ikitokea ya 5 ni nyingi. Kumbuka kuna ile kufungwa 5 kama mechi moja, alafu kuna ile kufungwa dabi ya 5 kwenye ligi.
dabi ya 5.
Kwa hiyo itakuwa ya 3, ya 4.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Hujapata ushindi.
Lazima utapata off.
Hata hizi 4 tayari kuna hofu au?
Yes, ndo nasema. Sasa kwa sababu tofauti ni alama moja, wao hawaangalii hizo tena.
Kuna hofu.
Wanaangalia mwali yuko pale. Tupambane leo pamoja na yote ili washinde wapate hivyo vitu. Kwa hiyo umeona sasa nilivyosema mvuto umezidi mara mbili wa dabi.
Mara mbili ya.
Mwanzo Machi 8 ikasogea, Juni 15 ikasogea, watu wakawa kama wanarudi nyuma. Lakini kwa hoja huu mchezo ni wa maamuzi. Umuhimu umerudi mara mbili na zaidi. Mara mbili na zaidi. Naona kabisa kila timu itakuwa very serious kucheza kwenye mechi.
Na hivyo umesema mara mbili kwa sababu ulisema kuna mchezo mwingine. Ina maana lile kombe ni mchezo mwingine pale.
Ni mechi kabisa. Kuna mechi ya heshima, Simba anaitaka kurudisha iliyopotea kwa Yanga. Yanga anataka kuiongeza ambayo iliyopo. Dabi hii ambayo haina kipengele kwa sasa ni dabi pia ya heshima. Yanga anataka kumwambia Simba, mimi sio level yako na kupiga hii. Simba anataka kumwambia Yanga, mtani, heshima yangu imepotea, umenifunga, lakini sio hii. Hiyo ni mechi. Afu pili, ukishamtambia mtani unapata na kombe.
Yeah. Okay.
Umeona hiyo?
Yaani sio tu unashinda unaenda vyumba vya kubadilishia nguo, unapata kombe, alafu kwa sababu wote mpo Dar es Salaam na mashabiki wako pale, mnaanza kusherehekea hapo hapo.
Unachukua na kombe.
Kwa hiyo kuna mmoja itabidi awahi kutoka hapo uwanjani akwepe hizo sherehe za mwenzake.
Huu ni mchezo mgumu kwa upande wa Yanga kuliko Simba.
Kweli?
Yeah. Yaani huu mchezo ni mgumu zaidi kwa wananchi kuliko Simba, kwa sababu ukitazama Simba wanacho cha kusema baada ya kupoteza huu mchezo, kwamba huu ulikuwa ni msimu wao wa kutengeneza timu.
Kwa wananchi.
Huu ulikuwa ni msimu wao, wao ni Simba, wanacho cha kuzungumza na wameweza kufanikiwa katika maeneo yao ya kimataifa zaidi kuliko ndani.
Kwa Simba hao.
Lakini Yanga wao tayari ni timu ambayo imeshatengenezwa miaka mingi. Ni timu ambayo watu, mashabiki, viongozi wanahitaji matokeo, wanahitaji makombe. Kwa hiyo hakutakuwa na excuse yoyote ya kusema kwamba huu ni msimu kwetu ambao tulikuwa tunatengeneza timu.
Ndio.
Huu ni msimu kwetu ambao tunahitaji subra kwa ajili ya msimu unaofuata. Lakini Simba wao kitu ambacho wanaweza kuwa nacho katika huu mchezo wa dabi, wanafikiria zaidi kwamba tukichukua ile kombe tunaweza tukajizolea tuzo binafsi nyingi kuliko upande wa Yanga. Kwa sababu mpaka sasa hivi tuzo binafsi ambazo naziona zinaenda moja kwa moja kwa upande wa Simba ni tuzo ya golikipa bora, kwa sababu clean sheet zimeegemea kwa upande wa Pinpin Camara, clean sheet 19. Hakuna golikipa yoyote ambaye anaweza kumfikia. Top scorer, sioni dalili yoyote kwa upande wa Janjezao kufikia mabao 16 ambayo anayo. Na hata kwenye MVP.
Msimu uliopita juzi, ukiondoa huo mwaka jana, Saidi Ntibazonkiza kuna mechi ya Polisi alifunga goli 5 mzee akamfikia Mayele. Goli 17 akaucho 17.
Kwa hiyo Abissay, wewe unatarajia mchezo wa dabi mchezaji mmoja afunge goli 5?
Ambayo mechi ile mechi ya mwisho
Sio mimi kutarajia.
Au
Sio mimi kukiona. Kwenye mpira inawezekana.
inawezekana, lakini kwenye dabi wewe unaona
Kwenye dabi ni ngumu kwa sababu tokea alipofanya hivyo Kibadeni mzee wetu, hat-trick ile hamna aliyepiga.
Kibadeni.
Na yeye alisema kama kuna mtu anataka amuone,
77.
anifuate kwanza
amfuate, ampe baraka afu ndo akapiga hat-trick.
Wataishi afu ndo akafunge na yupo Chanika kule.
Yupo Chanika.
Ongoza kule yupo mzee Kibadeni Mputa. Na tukitazama mechi hiyo ya Simba na Yanga, kuna mechi ya mwisho ile ambayo walicheza, matokeo ambayo ilikuwa Yanga walipata ushindi wa goli 1-0. Eneo la ushambuliaji kwa Simba walipiga mashuti 3 on target ambayo amelenga lango. Kwa Yanga walipiga 5. Off target ni mawili ambayo Simba walipiga. Kwa Yanga wamepiga 5. Na ukitazama hizi za Simba, hizi Simba ambaye amepoteza goli moja, hizi takwimu zake chini ya kocha Fadlu Davids. Unaona pale
Shot on target 3, off target 2, saves 3, kona 4, madhambi 12, offside 2, kadi za njano 2, hakuna red card kwa upande wa Simba.
kona 4, foul 12, offside 2. Simba hao takwimu zao.
Paulo 12. Hizi paulo zikitendeka kesho
Foul naona kama ziko nyingi sana.
nyingi sana. Afu kadi 2.
Foul 12. Alafu ndio yale yale kwamba foul 12, kadi
Hizi wamefanya Simba. Simba wamezifanya hizi 12, walizifanya 12.
foul
Kuna faulu ambazo hazikuadhibiwa kwa kadi, ambazo kwa tathmini ya pale ni faulu 10 hazikuadhibiwa kwa kadi, 2 zimeadhibiwa kwa
2 zimeadhibiwa kwa kadi.
Maana nasema
kadi.
Kwa maximum ya hii inawezekana iko
yani ucheze faulo 12 afu upewe kadi 2 za njano. Kwa hiyo faulo zote 10 ambazo hakukuwa na kadi zilikuwa ndo faulo za kiufundi.
Au hapa tutegemee kwamba pengine kwa hali ya kawaida Abissay
Yani hivi tujaribu kufikiria.
Unasema? Kidedea unasema?
yani au ilitakiwa nusu bin nusu, au inategemea na makosa
Sasa sio kila faulu ni
Ni
ni kadi.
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 Kadi ni adhabu kubwa. Yaani onyo la kwanza ni mwamuzi anaweza
Au inawezekana kila mchezaji mmoja akafanya faulu moja ya kawaida ambayo haijatoka kadi.
Ndio maana nimejaribu kufikiria kwa sauti katika faulo 12 ambazo Simba
Ukirudia ina maana unapewa kile
walicheza.
walizozicheza. Ni kweli faulo 10 ndio zilikuwa za ufundi, afu nyingine zilikuwa ndio za kumpa mchezaji kadi za njano.
Kwa siku ile kwa mwamuzi Kayoko haikuwa hivyo. Nyingine zipo zilipaswa kuwa za kadi. Lakini hakutafsiri hivyo.
katika hii mechi
Japo kwa uelewa wa kawaida kwenye matukio mengine ukiondoa mfano wa mechi hii, kuna uwezekano madhambi yakatokea ambayo mwamuzi anaweza asitoe kadi.
anakuonya.
Yes, akakuonya. Yeah.
Kuna ile mwamuzi anakuambia pale ulifanya
Kwa mfano mimi nimepigwa chenga. Nimeteleza kabisa, naonekana nimeteleza. Ila wakati naanguka nimeanguka kwenye miguu ya Deo. Nimezuia Deo asiendelee. Kwa mimi mwamuzi sitaki kufanya mchezo uendelee kwa sababu Deo alikuwa na faida ya umiliki. Kwa mimi nitapuliza kama madhambi, afu nimpe Deo faida. Lakini anajua kabisa huyu ameteleza, ameanguka miguuni kwa mchezaji. Kwa hiyo itaingia kwenye record kama foul, lakini yani sio ya kudhamiria. Yeah, inawezekana possible, lakini sio kwenye mechi.
Okay.
Kwenye mechi ilikuwa tofauti.
Ilikuwa tofauti eh?
Yeah.
Okay. Hizo ndio takwimu za Simba. Tutakwenda kutazama takwimu za wananchi na wao katika mechi ile ambao walipata ushindi wa goli 1-0.
Kidedea nenda kwenye foul kwanza.
Faulu 19,
19.
Foul 10, 19,
19.
kadi za njano 5
Kadi za njano 5.
kadi za njano 5
Foul 14 zimetembea free.
zilikuwa za ufundi.
Sasa ndio nikasema kwenye mfano wa mchezo, kwa kuwa kwenye ubora wake wa kutafsiri sheria. Boka alimkwatua Kibu kwenye box kwa kadi ya njano. Kamara alimkwatua Musonda alikuwa kadi ya njano.
Ndio hizo 5
Hizo hazikuadhibiwa, hizo nazitaja mimi hazijaadhibiwa.
hazihesabiwa kabisa.
Baka alimkwatua Kibu mara mbili, ilikuwa kadi za njano.
Kwa takwimu hizi faulu 19 na Simba 12 wakizifanya katika mchezo wa kesho kwa mwamuzi Amin Mohamed Omar, kuna kadi nyekundu.
Zitabadilika rangi. Kidedea ukichukua fouls 19, ukachukua 12 za Simba, unapata fouls 31.
katika mchezo,
Mchezo mmoja
Ukichukua kadi za njano 5 hizi na za Simba 2,
ukazijumlisha na 2, 7
7
7. Kwa hiyo kwenye madhambi 31, 7 peke yake ameadhibiwa.
kwa kadi za njano.
Madhambi 24 mwamuzi ya kutoa kadi.
yameacha.
It's impossible. Haiwezekani.
Na kama ulivyosema,
Imewezekana kwenye mechi peke yake kwa Kayoko.
na inawezekana kama ulivyosema, si kwamba foul inatoka kadi ya njano, lakini kwa hizo foul 5 7 lakini 31 unaona pengine kulikuwa na uwezekano hata zile kadi za njano kuwa nusu kwa nusu, 11
Kwa sababu mechi hii tumeitazama, tumeona haya matukio.
Huu
amini 16 katika mchezo.
mchezo Kidedea ulistahili hata kadi nyekundu, sio tu za manjano ambazo
Kulikuwa na tukio la kadi nyekundu.
Yaani kwa second yellow
tunazozungumza.
Second yellow.
anamaanisha.
Okay.
Ulikuwa kabisa unastahili.
Haya. Tusubiri tuone.
Au red card ya Hamza ile, hiyo straight. Kwa kumvuta Dube.
Mchezo wa mwisho, mchezaji wa mwisho
Ambaye mchezea
Umesahau alimvuta Dube, alikuwa mwisho. Haya madhambi ndio sababu ya kwa nini refa kutoka Misri kaja.
Abdulrazaki na Prince Dube.
Haiwezekani madhambi 31 uoneshe kadi za njano 7 peke yake, afu madhambi 24 yaende bure.
kazibiwa 7.
Haiwezekani. Ndio maana leo tuna waamuzi kutoka za Egypt.
Lakini hiyo sio sababu ambayo imewafanya bodi ya ligi kuleta waamuzi kutoka Misri.
Joto ni kubwa. Joto ni kubwa sana. Hizo ndio takwimu, lakini tukiangalia katika zile dakika 90 za mchezo wenyewe, jinsi ambavyo ulikuwa
Nini tena?
hatari hii ni hatari kubwa. Lakini hii ni message inakwenda kama tumezungumza hapa kwa wachezaji wa timu zote mbili, kwa Simba na wa Yanga, kwa mabadiliko haya ya waamuzi. Pengine unajua hali ya kibinadamu, unajua tunachezeshwa na mwamuzi labda wa Tanzania hapa, washazoea labda mwamuzi fulani. Kuna ile hali ya kujiamini kidogo inakuwepo kwamba nikimkwatua Abissay kwa tukio la kwanza, kwa mwamuzi ambaye leo yupo
Mtaonywa.
Mwamuzi ataniangalia kwanza usoni.
atanionya tu, nikirudia ya pili
Ngoja nikupe mfano. Kidedea nakupa mfano kabla hujamaliza. Kwa sababu adrenaline ishapanda hapo. Sitaki kumaliza. Fainali ya mkondo wa pili kombe la shirikisho msimu huu, Yusuf Kagoma alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kuonyeshwa yellow card ya pili.
ndio
Watanzania wengi ambao kwenye mabano wengi wao ni wa Simba walisema mwamuzi amewaonea kwa lile tukio. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya matukio kama haya yaliyopita kwenye dabi. Madhambi 31, yellow 7, fouls 24. Mwamuzi anaziacha na nyingine anazionya. Kwa hiyo wakazoea.
Kwamba pengine angeonya.
Kwa hiyo wengine wanakwambia ilitakiwa busara muonye, lakini it was a clear foul ambayo ilikuwa ni reserve card. Usikuwa unasema foul za ufundi. Ile ni tactical foul kwa sababu ile ilikuwa quick transition. Berkane hapo kwenye faida ya umiliki na wanashambulia kwa haraka.
Nakumbuka.
Kagoma amedeny isivyo halali. Mwanzoni watu walijua ameugusa mpira. Baada ya review tukaona amemkwatua mtu. Na mwamuzi alikuwa pale good enough, Bahane Beida. Kwa hiyo akatoa yellow yake kwa sababu ana ya pili akampa red.
Kwa hiyo hoja ikawa, unajua hii finali anaweza kaiharibu, angetakiwa kumuonya kwanza, watu wanamuonya, unajua zile kuna foul ambayo ya kuonya, afu kuna foul ambayo sio ya kuonya. Ile it was intense kwamba hii foul matumizi, kwanza dhamira ya Kagoma kumkwatua yule mchezaji, kudeny opportunity ya yule kwenda, alafu from yani japo alikuwa upande, lakini ni eneo ambalo unaona kabisa possibility ya kumkwatua mtu ni kubwa.
Alafu alitokea nyuma, alikuwa nyuma
Na ndio mwamuzi alitoa kadi ya njano. Ina maana kama hakuwa na kadi ya njano, kama singekuwa na kadi ya njano, ina maana pale alikuwa anaonywa kwa kadi ya njano.
Alitoa njano ya pili akaweka red. Sasa Yusuf Kagoma huyu kwenye mechi ya kwanza ile ya Berkane alifanya fouls 5 na kupata kadi, na zilikuwa zina style za kadi 3, aliachwa.
Mechi ya kule
Hiyo ni CAF. Lakini hapa Tanzania kwenye ligi yetu Kagoma anagonga sana wachezaji wenzake miguuni na ana walk free, na sio yeye tu, hata Khalid Aucho.
wengi sana.
Au nawatoleaga mfano kwa sababu nimewafanyia tafiti kwamba wana fouls nyingi tactical na ambazo sio tactical, lakini wamekuwa hawaadhibiwi kwa muda mkubwa.
na wanatoka salama.
Mimi nimefanya tafiti, naongea kwa confidence zote. Yusuf Kagoma na Khalid Aucho, kwa watu ambao nimewastadi mimi, wanakuatua sana, ila wana walk free kwenye kadi.
Khalid Aucho.
Moja ya kitu kibaya ambacho
Sio, umenielewa?
Hivi wafanyaji tathmini, mfano Kiungai, kabla hujaendelea kwenye bench wa timu zote mbili wanakuwa na tathmini kwamba Abissay anacheza sana foul, Kiungai akicheza foul imetokea sana, imebidi.
Ndio.
Katika mechi kubwa za namna hiyo huwa kuna kosaga ile semina ya sekunde chache kuambia Abissay, huu mchezo mwamuzi ambaye anatuchezesha labda pengine au mazingira yalivyo,
Mchezaji anaonywa na uongozi wake au coach au na mashe.
wale wafanya tathmini, kwa sababu ili timu isipate pengo katika mchezo.
Sasa hiyo ni timu na timu, mnaongea nyewe wenyewe ndani.
nyie wenyewe benchi la
Si ndio?
Mwamuzi hiyo sio kazi yake.
ufundi
Si ndio nasema hivi, timu na timu, yani timu kama timu mnakaa mnazungumza kwamba Abissay, eneo la katikati punguza, mwamuzi huyu ana mzaa,
Kwa leo ana mzaa.
kuna
Hiyo ipo.
si ndio bwana?
hiyo ipo,
Sasa tukiangalia wachezaji hao ambao umewastadi, kana kwamba inakosekana ile, na ndio maana unaona katika kila
Ano, mimi nikifanya foul ukaniacha, kesho ukaniacha, mimi nazoea. Naona ni haki yangu. Kwa kesho nikutana mwamuzi mwingine akiniadhibu, mimi nalalamika.
unaona kama umeonewa,
Na Aucho analalamika sana akionyeshwa kadi, kwa sababu amezoea ku walk free. Kagoma alalamiki sababu unamuona kabisa anajua mimi hapa nishagonga mchezaji. Yaani huyu nimemuumiza.
imemfika.
Nimemfika. Kwa hiyo unaona akipewa yellow huyo anaondoka zake.
anaondoka.
Ila Aucho unakuta analalamika, anamwambia refa, hii mimi nimetoa shoda tu.
Na ndio maana kwa ile nyekundu ya visiwani hakulalamika sana,
Hauwezi she. Kwa ile huwezi she.
aliduaa tu
Yaani aligeuka kaona tu imebadilika huyo.
Alikuwa anasubiri utashi.
Yaani unazubaa tu kwamba hii finali wenzangu na waachaje.
Utashi wa
Lakini unaona ulistahili.
na wachosha
Lakini mwamuzi ana jukumu la ziada la kusoma tabia za wachezaji ili kumsaidia kwenye maamuzi. Kuna wachezaji wengine, nitumie neno gani zuri ambalo nisemeje?
kwenye maamuzi yake.
Wakorofi.
wakali.
Wachezaji wengine yani wakali, neno zuri, sio?
Kutu au watukutu wanasema.
Yaani yeye anaweza akakulalamikia sana, anaweza akakwatua pale akatumia manguvu, yani sio muoga kufanya madhambi kwenye mchezo. Na anakuwa na matukio matukio. Kwa hiyo wewe unatakiwa umfahamu yule mchezaji, kwa sababu usipomfahamu
Na homework kubwa ya waamuzi ni kusoma katika huu mchezo wachezaji ambao wanaenda kuwaongoza wana tabia gani.
Yeah.
Hiyo ni jukumu mama la mwamuzi. Ataangalia listi ya wachezaji wa timu A na timu B, ataangalia hawa wachezaji wana sifa gani, na ndio maana kuna wachezaji hata wakicheza faulu mwamuzi akiwa mbali anajua huyu ni tabia yake,
Utasikia huyu Messi anabebwa kwa sababu mwamuzi anajua Messi sio mcheza foul.
sio tabia yake.
Anajua Messi sio mcheza foul, sometimes imetokea tu.
Au ajidondoshi.
Hilo nilikuwa nakuja hapo. Kuna wachezaji unaona wakati mwingine wakicheza foul, unaona mwamuzi anakwenda anatumia busara yake kumwambia, sio kumkumbusha. Ni wale ambao wana tabia ya kuto kucheza foul.
Fouls. Au kuna yule ambaye ana kawaida akichezewa foul, ana tabia ya kukuza tukio, mlaghai. Kwa mfano wapo walifika tu watu ambao hawataweza kucheza vizuri. Kwa mfano nitatoa mfano wa Ulaya. Yupo Raheem Sterling, yupo Neymar, Vinicius Junior wa Real Madrid. Anaweza kukwatuliwa kwenye box. Mwamuzi hapo anajua hii ni tabia yake. Concentration ya kukuangalia na anaipuuza, anajua huyu kama kawaida yake. Alafu baadaye VAR ndo anamwambia labda hilo ni tukio, au unakuta VAR na yenyewe imepita. Kwa hiyo hiyo ni disadvantage kwako, mwamuzi ameshajua tabia ya kidedea ni kujiangusha na kukuza tukio. Ila kuna yule ambaye mwamuzi anajua leo naenda kumchezesha Gattuso leo. Gattuso hii ndio mechi yake ilivyo. Au leo naenda kwa Kagoma, au leo naenda kwa Khalid Aucho, au leo naenda kwa James Akaminko.
Anafika sana kwenye miguu. Au Roy Keane. Au Akaminko.
Anajua hawa ni watu wa kufika. Kwa hiyo anakuwa anawajua tu. Kuna ile ambayo anamuonya ili ucheze mpira vizuri, baadaye akiona unaendelea usikii anakupa yellow card.
Na umenifurahisha, umesema umewastadi sana Aucho pamoja na Yusuf Kagoma.
Au nikupe na ya mabeki
Wanafika sana mabeki
ambao unajua wanakuatua sana ila wanatembea bila kadi. Shemaloni na Baka.
Mno. Hata mimi pia naweza nikaungana naye.
Ibrahim Bacca na Shemalon wanafika sana miguuni
Mno.
Sana tena kwa pushing za mikono kabisa. Lakini mwamuzi anatafsiri matumizi ya nguvu ya
Anakuondoa.
au shoulder
fair. Ya shoulder inaonekanaga wanaadhibiwa.
Shoulder inaonekana.
Ila kuna ile kusukuma.
anakutupa ile
Afu anakuwa kwanza kukataa hivi. Kwa mwamuzi akifika akiona walivyojengeka kimisuli anajua ni nguvu, anaondoka.
Kampa konga.
Kumbe ni madhambi. Au anatembea sana free. Yaani ukiona Malone ameonyeshwa hivi, jua imebidi mwamuzi ashamuonya sana, au tukio ni kubwa alifitiki, au Baka akionyeshwa hivi. Jua ilibidi. Kama ile mechi na Azam alivyomvuta Saduni, Arajiga akaona hii haina ajizi, lazima nikuonyeshe.
ile Saduni kwa sababu ilikuwa katika movement kali na pengine ndio ilipelekea hivyo. Tunapata somo zuri sana kwa yale ambayo yamekuwa yakitokea
Ambao hawapewagi kadi mara nyingi hata wakifanya madhambi. Yule Shomari Kapombe wa Simba, Amin Mohamed Hussein wa Simba. Yule hapewi kadi mara nyingi, yani sio mcheza ile afiki sana.
Kwa sababu sio mtu
Mnafiki.
Na kwa upande wa Yanga Mwamnyeto Bakari.
ukiona mpaka anapewa kadi imebidi.
Yaani muona kwa sababu kafanya madhambi. Ila mara nyingi ni mtu ambaye haendi kukuta mtu kwenye mguu nini.
Mjadala umekuwa ni mzuri sana, lakini yote tunaangazia dabi na waamuzi ambao watachezesha mechi hiyo kutoka kule katika nchi ya Misri. Maandalizi mazima yote ya dabi, jinsi ambavyo ubingwa utakwenda kukabidhiwa pale. Tulisikia mwanzoni akizungumza Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Ukiwa nasi bado viwanjani hivi sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirudi tutakwenda kuangalia taarifa zingine ambazo tunazo kwa siku ya leo. Tumerudi baada ya kupumzika kidogo tu na bado tuko na wewe katika kipindi bora kabisa cha michezo cha Viwanjani. Saa 6 kamili ndio tunamaliza majambo yetu haya, lakini tukiwa bado tunaangazia sasa mechi hiyo kubwa na tulikuwa tunajadili, lakini sasa hivi tunakwenda kuangalia vikosi jinsi ambavyo vipo mpaka hivi sasa katika michezo ambayo ameshacheza 29, Yanga na Simba. Kutokana na mechi ile ya kwanza ambayo Yanga walishinda goli 1-0, ni wachezaji gani ambao pengine watakosekana katika mechi hiyo, lakini pia mwalimu Miloud anaweza akaingiaje katika mchezo huo wa mwisho wa historia kwake na klabu ya Yanga, kombe likiwa uwanjani. Ni wachezaji wachache bila shaka Abissay pamoja na Kiungai, kama mtakubaliana nami, ambao walicheza mechi ya kwanza 100% kwamba watakosekana katika mechi ya pili.
Ni wachache au ni mmoja?
Wawili.
Ni wawili
Elie Mpanzu,
Kwa Yanga nadhani ile mechi Yanga yao alikuwepo.
Kangalombo.
alikuwepo yao yao.
Sasa ni mgonjwa, anafanya recovery sessions, lakini Stefan Aziz alikuwepo. Kwa sasa hayupo, yuko na Wydad.
Kwa hiyo ni wachezaji wawili
Ambao hawapo.
Hawapo.
Ambao wameongezeka ndio Jonathan Kangalombo pamoja na Israel Patrick Mwenda, Duke Oga Abuya.
ambao hawapo.
Abuya alikuwepo.
Abuya alikuwepo.
Adibu alikuwepo.
Abuya alikuwepo.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu kwa Simba ameongezeka. Ila kwa Simba walikuwepo wote.
Wote walikuwepo isipokuwa ameongezeka mmoja, Elie Mpanzu.
Waliobaki wote walikuwepo. Nakumbuka lena pia walikuwa na Kamara, Shomari, Mohamed Hussein, Hamza, Malone, Kagoma, Fabrice, Mutale, Kibu, Ateba na Jean Charles au Simba.
Hussein. Simba walikuwa hivi.
Kwa Yanga, Diarra, Yao Yao, Shadrack Boka, Baka, Job, Mudathir, Khalid, Pacome, Maxi, Stefan Aziz na Dube.
Okay.
Vikosi vya kwanza hivyo.
Ambao walianza.
Mzize na Musonda walitokea benchi. Nakumbuka walitokea benchi.
Waliingia kipindi cha pili ambao Simba Kijiri
Aliingia kuchukua nafasi ya Shomari, ndo alienda kujifunga.
Aliingia. Kwa nini muulize kijiji?
Aliingia, alitokea benchi, ndo alienda kujifunga.
Kwa sababu unajua huwezi kusahau Kijiri.
Kwa sababu ya tukio la goli.
Ya tukio lile kubwa.
Tukio kubwa.
Lakini alitoka kwenye benchi.
Amenawirisha mechi.
Alitoka kwenye benchi.
Alitoka benchi.
Okay. Sawa, tukiangalia sasa kwa sasa hivi performance ya timu zote mbili, mfano tukizungumzia Yanga, kikosi chao ambacho kimekuwa kikicheza mechi nyingi toka ile dabi iliyopita. Tunaona mfano Yanga Miloud, mwalimu anaweza akaingia katika staili ipi?
Faida walionayo makocha wote ambao wamepita Yanga, wanakutana na uti wa mgongo wa timu ambao tayari umeshakaa, umeshapata muunganiko na muunganisho.
Yes.
Alafu wanakutana na wachezaji wenye uwezo wa juu ambao washajulikana wanacheza kwenye nafasi gani. Kwanza kwa wachezaji wengi wana uwezo wa juu wakawa na crisis ya utambulisho wa nafasi. Yaani ajulikane akicheza wapi ndo mzuri zaidi, ukawa unao tu. Unaweza kumweka huku leo, kesho kumweka huku, lakini kwa Yanga watu hiyo sio shida. Eneo la kipa mpaka viungo wawili wa katikati mara nyingi hawabadiliki mpaka kuwa kuna sababu. Ukimuona Mwenda basi jua yao anaumwa. Ukimuona Kibabage kwa hivi karibuni basi jua Boka ana shida.
Boka na
Ukimuona Abuya basi jua Khalid Aucho afanyaje hayupo. Au Mudathiri hayupo, anaamua wachezi wawili. Lakini kwa mwanzo wanajulikana. Sasa Miguel alikuja alipokea ule uti wa mgongo kutoka kipa mpaka kiungo kutoka kwa Nasruddin Mohamed Nabi. Nabi alivyoondoka Yanga ndo akasajili hawa wakina Maxi, wakina Pacome, wa kuwaongeza wakina Prince Dube. Miguel Gamondi akawakuta kina Augustine Okra. Akaanza kuongeza uti wa mgongo kuanzia pale Nabi alipoishia, kipa hadi namba 8. Akaongeza 9, 10, 11, 4 wakakaa. Miguel akaondoka kwenye mechi zile 8. Akaja Sead Ramovic. Yeye akakuta timu ina intensity ya chini, fitness imepungua. Mechi yake ya kwanza tu akasema kwa intensity hii na fitness hatuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa tukashindana.
Ndio.
Kwa hiyo chofanya ni kuimprove fitness ya players na kuwafanya warudi kwenye ile intensity ya juu ambayo aliitaka. Mind you, squad ilikuwa hivyo. Ila kwa mahitaji kwamba Halid alikuwa anaumwa akajikuta anamweka Abuya na Abuya akaingia kwenye system. Akaanza kucheza pale midfielder, akawa ameshika nafasi. Kwa hiyo akawa anaenda na hiyo timu hivyo hivyo. Ilivyoendelea, Max alikuwa mgonjwa. Nafasi yake akamtambulisha Clement Mzize kutokea wide.
Mzize.
Mzize akawa ameshika gia huko huko. Yeye Ramovic akaondoka. Sasa aliyekuja alikuwa Miloud Hamdi. Max ndo anapona, Miloud kocha wa Yanga. Kwa akawa anamweka taratibu kwenye mechi za CRDB Federation. Na Abuya akawa anacheza kwa sababu Walid bado alikuwa anaumwa. Si ndio? Kwa hiyo kikosi hakikubadilika kwa sababu ya wale ambao walikuwa wanacheza mara kwa mara walikuwa na sababu za msingi.
Ndio.
Khalid alikuwa mgonjwa, ndio maana Abuya akawa ameshika nafasi na Max aliumwa. Max amepona na Miloud ameendelea kumtumia. Na Mzize amebaki wide huko huko. Kwa hiyo kwa Yanga timu yao iko hivyo na ni rahisi kupredict nani ataanza wapi kwa nafasi gani unless kocha mwenyewe amue kufanya surprise za mbinu kuelekea kwenye mechi, ila kutabiri namba 1 mpaka 11 ni kama hivyo nilivyosema.
Okay. Okay. Kiungai kwa Simba, unaona mwalimu Fadlu Davids, kuna mabadiliko ambayo unaona anaweza kwenda kuyafanya toka kikosi ambacho kilichocheza na Yanga ile mechi, ama hizi mechi za kombe la shirikisho mpaka kufika fainali tayari ameshapata ile cream ya kusema hawa naanza nao.
Kwa sasa Fadlu Davids ashajipata. Ashapata good first 11 kwa upande wa kikosi cha Simba. Lakini kwa mwanzoni mwa msimu alikuwa yeye mwenyewe hafahamu kwa sababu ya ugeni na idadi kubwa ya wachezaji wa Simba ambao walisajiliwa.
Ndio.
Katika kila eneo liliguswa. Eneo la golikipa tukamwona Pepe Kamara, eneo la mafullback tukawashuhudia kina Kevin Kijiri, tukamshuhudia Nouma, eneo la center back pia tumeshuhudia kina Blaza Hamza wakiongezeka hapo. Kwa hiyo eneo la kiungo pia tukashuhudia maboresho ya mchezaji hao ameingia hapo. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko kubwa la wachezaji wapya, mwalimu mgeni, wachezaji wengi wageni. Kwa misingi ya ufundishaji wa mpira wa miguu ni lazima mwalimu amsome kila mchezaji sifa zake, kwamba huyu sifa zake ni zipi na huyu udhaifu wake ni upi. Na moja ya sifa kubwa ya mwalimu yoyote wa mpira wa miguu, huwa hatazami zaidi sifa za mchezaji, huwa pia anatazama zaidi udhaifu wa mchezaji ili ajue kwamba huu udhaifu wake na uficha vipi ili timu yangu iweze kufanya vizuri.
Ndio. Ndio mchezaji.
Na ndio maana mwanzoni mwa msimu kwa upande wa kikosi cha Simba chini ya Fadlu Davids alikuwa na mabadiliko mengi ya kikosi cha kwanza. Leo utamwona Deborah Fernandez, kesho umuone muona Fabrice Ngoma, kesho kutwa utamuona Kijili, kesho kutwa utamuona Kapombe, utamuona Zimbo, kesho kutwa utamuona Nouma. Mabadiliko hayo yalitokana pia na performance yako uwanjani. Na Alikuwa muwazi kabisa, mchezaji yoyote ambaye atakaye perform vizuri uwanjani ndiye atakayeenda kuanza.
Ndio.
Lakini sasa hivi ukifumba macho ukifumbua, utamwona utaikiona kikosi cha Simba ambacho kimekuwa kikijirudia mara kwa mara. Maana yake utamuona goalkeeper Pinipini Kamara, kushoto utamuona Zimbwe, kulia utamuona Kapombe. Hapa kwenye eneo la center back, kutokana na majeraha ya Chamalo ndio yakaleta huo tofauti, lakini moja kwa moja ilikuwa ni Chamalo na Abdulrazak Hamza.
Mabadiliko.
Sasa hivi kutokana na performance ya Fabrice Ngoma ni ngumu sana kumuondoa katika eneo la kiungo. Ameshatengeneza pacha yeye na Yusufu Kagoma. Mbele ya hawa double pivot utamwona Jean Charles Ahoua. Huko mbele katika eneo la final third, eneo la ushambuliaji utamwona Elie Mpanzu. Huku upande wa kulia au upande wa kulia ndo mnajichagua.
Ndio.
Performance yako inaweza ikakufanya uanze. Aidha ni Kibu Denis au Joshua Mutale. Joshua Mutale sasa hivi amepanda tofauti na Kibu Denis, ndio maana tunamuona akianza mara kwa mara.
Anakuja.
Lakini hilo eneo la mshambuliaji wa kati ni Ateba pamoja na Dese Mukwala.
Okay.
Wamekuwa wakifanya rotation kwa sababu namba za magoli wamekuwa wakifanana, wote wana mabao 13 na wote performance zao zimekuwa zikipanda na kushuka. Huyu ukimpa nafasi leo ana perform, huyu perform. Kwa hiyo sio wachezaji ambao wanaweza kusema kwamba huyu anaweza kumwanzisha benchi mara nyingi kuliko mwenzake.
Okay. Kwa hiyo unaona Simba wanaanzaje? Namba 1 mpaka 11.
Golikipa Pinipini Kamara, namba 2 Kapombe, namba 3 Zimbwe, 4 na 5 Chamalo pamoja na Abdulrazak Hamza, 6 Yusuf Kagoma, 7 Joshua Mutale, 8 Fabrice Ngoma, 9 Dese Mukwala, 10 Jean Charles Ahoua, 11 Elie Mpanzu.
Nabisaya kwa Yanga.
Kwa Simba, kwa Yanga. Djigui Diarra, Israel Patrick Mwenda, kushoto Shadrack Isaka Boka Mayday Mayday, Ibrahim Bacca Abdullah, Dickson Job, Mudathir Yahya, Duke Oga Abuya. Khalid ni bench kwa sababu ndo anarecover hivyo. Unahitaji mtu tayari. Alafu winga moja Mzize, winga ya pili Pacome Zouzoua. Alafu atakuwa anabadilishana nafasi na Maxi Mpia Nzengeli. As a 10, as a left, as a 10, as a left. Alafu striker kama Dube yuko fit ni Dube, ila kama anaumwa basi Maxi anakuja winga ya kulia, striker ataenda Mzize, then Halidi nitamwanzisha, alafu Abuya acheze na Khalid, alafu Mudathiri ndo acheze pale nyuma.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja Sonda hayupo katika plani.
Yeah.
Okay. Kibu pia hayupo kwenye plani inayoanza.
Ambayo naiona ni ngumu kwa Simba.
Ameanza Mutale.
Kama kuna mechi ambayo wana Simba wanajua Kibu anaweza kucheza muda wowote ni dhidi ya Yanga.
Ni ya dabi.
Mechi ambayo?
Wana Simba wanajua Kibu anaweza kucheza muda wowote akakupa performance nzuri ni dhidi ya Yanga. Naona na mwenyewe anajua, inamhamasisha sana. Tokea ile mechi ya Kibu mkandaji, from there akikutana na Yanga anakuwa na confidence kubwa sana. Kwa mfano mechi iliyopita Kibu ndo alikuwa mchezaji ambaye Yanga walishindwa kumkaba. Boka alishindwa, Baka alishindwa, Job alichallenge kidogo kwa sababu alikuwa kutani sana na Job. Ila hao wengine wote walikuwa wanapata wakati mgumu. Boka alikuwa anapata wakati mgumu kunyumbulika kwa sababu Kibu alikuwa na kasi.
Mutale. Kwa hiyo tukubaliane wote kwamba Fadlu atakuwa na mtihani mzito kati ya Joshua na Kibu, nani aanze?
Mutale.
Kama akiwa na tazama hii historia kama ambavyo anazungumza Abissay, basi Kibu Denis anaanza.
Na mimi nadhani ukimtoa bench unaweza ukadisturb hata balance yake ya saikolojia ya confidence.
Plan eh? Na mara nyingi akianzia
Kwa hiyo akitoka bench anaweza asiwe active sana. Ila kama Kibu ataambiwa wewe unawaweza Yanga, hiyo kauli tu ukamwanzisha. Uzuri Mutale pia ni mzuri hata akitoka bench. Tena kasi yake kuta watu wameanza kuchoka dakika 70 na zile pasi zake kama za umeme za give and go, give and go, anakuwa msumbufu kweli, yeye anakuwa msumbufu sana.
Amwepesi sana, anatoa anatoka.
Tena ndo anakuwa na energy, anakuwa na harasi sana. Kwa bado ni chaguo zuri from the bench pia.
Okay.
Kuna performance ya Chama nimeiona.
Na Chama kwenye mechi hii kuna vitu vingi kumuhusu yeye. Tumeelewa? Kwanza ni mchezaji ambaye mkataba wake unamalizika, anataka kuprove a point kwamba Yanga mimi nastahili kuendelea. Naye ameshaona Stefan Azizi hayupo.
Hayupo.
Anaona ile namba 10 pale, nikiendelea kufanya hizi movement za performance nzuri, huenda nikashawishi kucheza. Alafu hii mechi ni ya maamuzi kwa Simba na Yanga. Akichangia kuwafanya Yanga wawe mabingwa, aidha anafunga kwa kuwanyamazisha Simba, aidha anatoa assist au goli ya ushindi, au anafanya vipi, anajua atafikiriwa kwa eneo kubwa na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kuna Chama pia ambaye anaona hii mechi kwake ni kwamba ni kama kielelezo cha kuwakumbusha wana wa Tanzania kwamba nipo afu naweza kufanya nini.
Kielelezo kwamba nipo.
Sababu umeona na recent decent performances hivi karibuni, amefunga nadhani magoli mawili hivi na assist na nini. Nimeona kwenye dakika anawasa na kucheza kama mechi 9 hivi Clatous Chama. Alafu amefunga mabao 6 ya ligi na assist 2. Kahusika kwenye magoli 8 kwenye dakika alizocheza ambazo ni sawa na mechi 9 na dakika 37.
Ambayo ni chache mno.
Kwa hiyo huu mchango ni mkubwa, japo hizo dakika amezungushwa kwenye michezo 22.
Okay.
Yaani anaingia anaanza dakika 10, anaingia anacheza 5, yeye anaanza, unajua. Kwa hiyo ukizikusanya zile dakika unapata mechi 9 na dakika 37. Kafunga magoli 6 na assist 2. Performance hii inamtetea. Lakini kwa consistency haimtetei kwa sababu hakuwa anapatikana muda wote. Sasa na yeye anakutana na Chama wote. Usikutane na Chama ambaye anataka mkataba mpya.
Na kwa Simba amezungumzia Che Malone na Abdulrazak Hamza, lakini ni partnership ambayo ina makosa mengi sana kuliko akicheza Shamu
Kutana Kamari yoshe wangu.
Chamo
na Abdulrazak.
Mimi naona ya Shamu na Maloni ndo haiendi kwangu mimi.
Abdulrazak Hamza.
Haiendi. Sawa, na mimi naona hiyo, naona hivyo.
Yaani
Makosa amekuwa kwa Chamalon zaidi kuliko wenzake. Yaani tukizungumza eneo la ulinzi, eneo la center back kwa upande wa kikosi cha Simba, hauzungumzi makosa kwa Abdulrazak Hamza wala Chamou Karaboue.
Ndio.
Unayazungumza zaidi kwa Chamalon. Ni kwa sababu ya overconfidence ambayo ameionyesha katika mechi nyingi.
uko nayo.
Sehemu ya kuachia mpira atataka kuwa nao. Sehemu ya kupiga pasi anapiga pasi hafifu, inapokonywa anaadhibiwa. Ndio kitu pekee ambacho alichokuwa nacho. Lakini kama yeye akitathmini na kusema kwamba yo mimi kitu pekee ambacho nachomiss ni kujiamini zaidi, hebu nipunguze.
Nipunguze hivi. Inawezekana Shamu.
Chamalon ni bora kuliko Chamu. Huo ni ukweli ambao upo, kwa sababu Chamu kitu ambacho tunakizungumza kizuri kwa upande wake yeye ni kimo, mipira juu na timing. Ndio kitu pekee ambacho nakizungumza, lakini 1v1 kasi inamwangusha. Chamalon 1v1 ni ngumu sana kumpita kwa sababu ni mzuri sana miguuni, ana kasi na anajua kukuondoa kwenye reli. Kwa hiyo overconfidence ndio inamwangusha Chamalon, lakini ubora ni Chamalon ni bora kuliko Chamu Karaboue.
Kuliko Shamu.
Sasa mimi nimefanya study ya kuangalia Hamza akicheza na Che Malone na Chamou Karaboue akicheza na Che Malone, alafu na Chamou Karaboue akicheza na Hamza.
Hamza.
Sawa. Akicheza Che Malone na Chamou Karaboue, anayekaba zaidi ni Chamou Karaboue. Lakini Malone anatakiwa kuwa swiper, defender wa mwisho, kucheza nyuma ya Shamu, kwa sababu anajua hiyo position, ana hiyo aggressiveness, lakini mawasiliano yao sio mazuri kwa sababu hawachezi regular. Wana mechi chache hazifiki hata 5 kwa msimu.
Ambao wamecheza pamoja.
Kwa hiyo kuwasiliana kwenye kugawana majukumu ndio shida. Kama wangekuwa wamecheza mechi nyingi wangeweza kupunguza haya na kuelewana.
Walikuwa bora zaidi.
Mechi ya Singida ilikuwa bonge moja la mfano. Bonge moja la mfano.
Alicheza Shamu na Malone.
Alicheza Shamu na Che Malone. Striker Jonathan Sowah. Jonathan Sowah alijua kwamba nikisimama katikati watategeana, hakuna ambaye atanifuata mimi.
Na ndio alipita hivyo.
Na alikuwa anawasumbua vivyo hivyo. Sio kama beki hawakuwepo, walikuwepo kama sisi tulivyokaa hapa, lakini no one alikuwa anaenda kucommit kwa sababu they don't communicate, hawajazoea kucheza. Ukicheza na Hamza, Che Malone na Hamza, Hamza ni mzuri sana kwenye kuread na anafika kwenye matukio, yani hatoki, anakuwa na wewe kwenye tukio. Kwa mpira ukipigwa, wewe ukituliza yuko hapa. Anakuzuia, unarudi nyuma, unapiga pasi, au ukidunda anaenda anakuwekea mwili, mpira unatoka. Huyo ni Hamza. Malone ana shida ya position kwa sababu anapenda kucheza mpira mguuni, anakuwa off position mara nyingi. Na build up yake from the back huwa wanacheza hivi mbali sana, yani
Okay.
Anatanua.
Kwa hata kosa likitokea hapo kulikava ngumu
Katikati space.
Wanategemea Kagoma aweze ku
awe anakuja. Sasa akiwa Shamu na mwenzake wanacheza hivi.
Anarudi hivi.
Na shida ya Shamu mimi naiona ni confidence tu ndio ilikuwa inamsumbua. Malone alivyoumia alivyokuwa bench, alikuwa anazima vizuri sana na makosa ni machache kabisa, sio tu mechi za ndani, zile za kimataifa hadi Simba anaenda finali.
Machache.
Nadhani alicheza mechi 9 kwenye yale matukio Shamu.
Shamu.
Sasa ameimprove kwenye kupiga pasi zake, mtulivu, anaogopa hatari, anafanya maamuzi. Kasi ambayo inazungumzwa ni kweli hana kasi hiyo. Mechi ya Mashujaa hapa alikuwa exposed na Ngushi. Ngushi alimkimbiza sana
Ngusha alimpita ile.
Crispin Ngushi.
na alifanya kosa moja tu. Alienda kwamba mimi nafanya tackling, alihisi nikifanya nitacheza foul kubwa na niko eneo la hatari, ngoja niache niende naye nitumie nguvu.
Akakosa.
Hapo ndo alipo delay. Ila ange challenge pale pale, Ngushi huenda angemruka yeye angepata mpira.
Mpira, yes.
Sasa wakicheza na Hamza, kwa sababu wote sio watu wanaopenda kucheza mpira off position, ni watu wanaokuwa na hofu ya kujilinda, wanakuwa wanaelewana sana, wameshacheza mechi za kuelewana. Kwa hiyo ukimweka Shemalon ana makosa binafsi mengi kuliko mwenzake. Yaani wewe ukicheza na Shemalon, mazingira yake ya uchezaji yanakupa wakati mgumu kucheza.
Mgumu, yes.
Utakuta na striker, utakuta na number 10, utajikuta unatakiwa kumkavia. Kwa hiyo sio Shemalon yule aliyekuja msimu wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa hiyo nimeona mechi iliyopita Shamu aliwekwa barafu hapa mguuni. Simba hajatoa taarifa yake, siwezi kusema ikoje, lakini nimeona ametoka anafanya hivi, anachechemea. Mpaka leo sijua amerecover kiasi gani.
Okay.
Najua hiko ni kitu ambacho kocha kitakuwa kimempa kitu cha kufikiria.
Sawa.
Anajua anatamani Fadlu kwenda na Shamu na Hamza.
Shamu na Abdulrazak.
Ila kama mtu anaumwa itabidi afanye kumweka Shemalon ambaye ana makosa binafsi.
Recover.
Sasa Yanga wanaangalia kumbe Shemalon ukimpressure anakosea. Kumbe Shemalon concentration yake ya kukaba sasa hivi sio kama zamani.
Na kufanya press.
Lakini kwa mchezo mkubwa kama dabi, sidhani kama Chamalon ataweza kuwa na overconfidence.
Lakini
Shemalon ujue, ngoja nikuhesabie makosa yake.
Yaani
Mechi ya Tripoli na Simba ilikuwa mechi ambayo Simba akifungwa aende makundi. Ni mechi kubwa hiyo, decisive kuliko dabi.
Yeah.
Alimwekea back pass Mabululu akafunga. Mechi ya Sfax ya away, Simba alikuwa anatakiwa ashinde kule, matumaini yake ya kuqualify robo finali yawe makubwa.
Akatoa pasi.
Shemalon alitoa back pass.
Na ya hapa.
Mechi ya ile ilikuwa Bravo Samini. Mechi ya Sfax ni hapa kwa Mkapa hapa Deo. Simba anatakiwa akusanye alama hapa, matumaini ya kuongoza kundi au kwenda robo yawe hivi. Malone alitoa back pass hapa, Hussein akafunga. Mechi ya Constantine ya away ya kwanza kabisa, waanze vizuri kundi, alipiga back pass ya kichwa Ibrahim Div akafunga.
Kule.
Uko sahihi.
Kwa sasa haya makosa ni mechi za kimataifa, ni mechi ambazo Simba wanahamasishana wawe na concentration kubwa, lakini Shemalon ipo kwenye luxury zone. Hapa za ligi kuu, mechi ya Singida hapa, Simba anakimbizana na Yanga tofauti wa alama moja. Anajua tukipoteza hapa tunaweka rehani kombe. Mechi hiyo akashindwa kucheza na Soa, kwa anafanya madhambi ambayo defender wa kijana anaweza kufanya. Mechi tena ya Singida ya nusu finali ilikuwa ambayo Soa amemgeuza hivi chap mara moja. Amefanya kitendo cha kuacha kumkaba maka wake akampa nafasi Soa ya kufunga, kitendo ambacho beki kijana anaweza kufanya. Sasa haya ni sita ambayo nimeyataja kwa haraka kwa Shemalon.
Na ni makosa ambayo akifanya kosa
Kwa hiyo yeye achagui mchezo, ana weakness hiyo kwa sababu anajiamini. Kwa hiyo unaweza kusema hii dabi kocha aongee naye, unampa pressure mpya. Sasa kitu ni kwamba watu wanakuja kumprovoke. Yaani yeye katulia kwamba anachukua pasi nampa beki mwenzangu leo sitaki kukosea, watu wanakuprovoke sasa. Pressure inazidi sababu wanajua huyu ndio weak link yetu. Kwa anaweza kaja Mzize, anaweza kaja Max kwa speed, options zako anazikaba, unajikuta unakosea bila kupanga kwa sababu confidence yako inakuwa iko nini?
Unakosea. Sawa.
Inayumba kwa sababu unakosea mfululizo.
Inayumba ya.
Ipo mifano mingi sana ya wachezaji ambao walifanya makosa mengi michezo iliyopita, lakini walikuja kufunga katika mchezo wa dabi. Tunamzungumza Kibu ambaye alipita mwaka mzima bila kufunga goli lolote, lakini katika mchezo wa dabi akafunga.
Alifunga goli.
Tusimkatie mtu tamaa, ndivyo?
Mtu tamaa.
Kwa hiyo inaweza kuwa huyu Chamalon ukawa unahesabu makosa yake mengi, lakini akaja
Akaja
Sasa
ku
sawa.
uzuri Kibu alikuwa eneo la ushambuliaji.
Sawa. Na
Sasa yule alikuwa anataka kufanya makosa, wenzake wanasaidia. Sasa Shemalon yuko jikoni hapa.
sawa,
Dabi inafufua
Boko moja tu goli.
mashabiki wa Yanga katika jiji la Dar es Salaam wenyewe wametamba kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC hapo kesho katika mchezo wa KariakooDerby, huko pia wakitamba ushindi kupata ushindi mnono kutoka kwenye kikosi chao.
watu wengi sana bana.
Nachosema wanachama, wapenzi wa Yanga, wale mashabiki ambao kateni tiketi Hii mechi ipo, kateni tiketi kwa wingi. Hii mechi ni ya kwetu, hakuna lolote wala hivi. Twendeni kwa Mkapa tukamuue mnyama.
Ipo mara mbili, unampiga mtani afu unachukua ubingwa, na sio kumpiga mtani tu, yani tunampiga kwa kishindo. Umeona tumeanza na ngapi? Tumeanza na 5. Kwa hiyo zile 5 zile zimeanza kwa Prison, ikaja Dodoma, kwa hiyo tunajua zinapoenda kuishia. Tulipoanza ndio tutapomaliza.
Watani hawachomoki tarehe 25, hawachomoki hata kwa dawa, kwa sababu tumeshajipanga vya kutosha, viongozi wetu wamejiandaa, wachezaji wetu wamejiandaa, kila idara tumekamilika kwa sasa hivi. Hatuogopi dabi wala hatutishiki, tunajua kabisa tarehe 25 Jumatano tunawafunga goli 5. Waandae kabisa TFF maandalizi yetu ya kuchukua watu kabisa kombe letu tarehe 25.
Ushindi lazima uwepo kwa sababu Yanga kwanza naiamini. Yanga yangu haijawahi kuniangusha hata siku moja. Kokote ninapokwenda natamba nayo, navimba nayo, naanguka nayo, naamka nayo. Kombe la kwetu, ushindi wa kwetu, Yanga Afrika.
Mashabiki wa Yanga hao wakitamba ushindi ni wa kwao na kuchukua kombe hilo mbele ya mtani wao wa jadi Simba. Lakini kwa upande wa Simba, mashabiki wao na wenyewe wametamba kufanya vizuri, kupata matokeo mazuri katika mchezo wao dhidi ya Yanga na kuchukua kombe hilo la ligi kuu ya NBC.
Tumekosa fainali moja ya shirikisho, hii ni fainali nyingine. Sometimes iko derby lakini fainali, na tumejiandaa vizuri sana. Vita akili, kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna kimya, lakini mwisho wa siku sisi mechi tunaitaka na tupo na tunaenda kucheza Jumatano.
Unajua ukiwa timu kubwa, namba yako ikiwa kubwa, lazima mambo yako nayo yaende kikubwa. Ukimwona mtu anapiga kelele, bado huyu katika rinki hata ya mpira bado yuko chini. Kwa hiyo sisi ni maisha ambayo tumeyazoea kwenye maisha ya mpira. Kwa hiyo namba yetu iko juu na tunakwenda kikubwa. Yanga tunaenda kumfunga pale tarehe 25.
Tuna wasiwasi na mechi, timu yetu iko vizuri, ndio basi hatuna mabango ya matangazo sisi. Wao ndio wenye mabango ya matangazo, sisi hata tushinde ndio tuchukue ndoo basi, ndio kitu cha msingi, kitu sisi kilivyo.
Dabi ya tarehe 25 mara nyingi dabi huwa haina mwenyewe. Ingawa umeshatupiga mara 4, lakini sasa hivi Mungu akitupendelea na sisi tunaweza tukalipiza kisasi tukapata ushindi.
Naam, ni homa ya joto hilo la mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Lakini hayo yote yakiwa yanaendelea kwa mashabiki wa pande zote mbili, wadau wa soka, lakini pia na mchezaji wa zamani ambaye amecheza Pan Africa pamoja na Yanga Bakari Malima Jembe Ulaya wamezungumza kuhusiana na dabi hiyo.
Mimi naweza kusema kutakuwa na ushindani mkubwa. Tukianza kwa upande wa Yanga, naweza nikasemea Yanga kinachowabeba kutokana na mechi ambazo wanacheza kipindi hiki na Simba, huwa wanajituma na ndio kitu kikubwa kinawapa ushindi. Simba huwa wanakuja uwanjani wanacheza, lakini katika zile dakika za mwanzo mwanzo huwa wako katika game, alafu baadaye wanakuja kuondoka katika game. Kwa hiyo ile split ya Yanga ndio huwa inawapa ushindi. Lakini Simba na wenyewe kama watakuja kwa dabi ya kesho kutwa kusema tunakwenda kushindana na tunawaweza, na hakika dabi hiyo itakuwa ni ngumu kwa upande wa Yanga. Nikisema hivyo na maana yangu pia vile vile, unajua Simba ni timu ambayo ilikuwa ikiundwa, lakini kutokana na ule uwepesi wa uelewa wa wachezaji wameweza kufika mpaka fainali ya kuwakilisha kombe la wawakilishi la Afrika. Kwa hiyo tena hatuwezi kusema bado Simba inaundwa, tayari ina uzoefu na vile vile ni tunaanza sasa kuhesabu zile pointi. Mwaka ulioisha walipitwa karibuni pointi nyingi, lakini kwa sasa hivi tunachukulia ni mechi ya mwisho ambayo inachezwa kesho kutwa, wamepitwa kwa pointi moja. Kwa maana hiyo kama Simba watakuja wakashinda, tayari Simba watakuwa mabingwa. Ndio maana nikasema ushindani utakuwa mkubwa, hawajaachana pointi 3 au 4, ni pointi moja tu ambao wameachana.
Ni mechi ambayo itakuwa kwanza ni ya kuamua bingwa wa nchi. Sasa imekuja kipindi ambacho tunataka yani kuona bingwa wa ukweli anapatikana katika mechi ya mwisho yani. Sasa kwa upande wangu naweza nikasema ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Yanga. Maanake mbaya zaidi Simba anaingia kwa aina ya matokeo aina moja tu, lazima washinde ndio wachukue ubingwa. Na ukija ukaangalia wana miaka karibia mitatu minne hawajachukua ubingwa. Sasa inatakiwa Yanga wakiingia pale wafanye kazi ya ziada sana yani. Maanake Simba ataingia kukimbia mara nne zaidi ya Yanga. Sasa Yanga anachotakiwa ni kumaintain game na kuwadhibiti Simba wasikimbie mara nne zaidi yao. Kwangu mimi naweza nikasema ni mechi itakuwa bora, mechi nzuri, mpira una matokeo matatu, lakini Simba siku hiyo wanaingia kwa aina ya kupata matokeo aina moja tu ya ushindi.
Okay, Kwa ujumla wake ligi yetu imezidi kuboreshwa kadri ambavyo tumetoka tulipokuwa na sasa hivi tulipo, tunaona maboresho mengi. Tuna maboresho, timu zinaboreshwa, zinakuwa na ubora tofauti na ambao tulizoea. Vyombo vya habari vinafanya vizuri, especially Azam TV wamekuwa wakituletea kwa ujirani sana hii ligi na wengi tumekuwa tukifuatilia. Kwa hiyo haya maboresho yote ambayo tunayaona ni hatua ambayo tunasema ligi yetu inakuwa, ndio tafsiri yake. Lakini pia kukua kuna mambo mengi. Kukua kuna tofauti, kuna kupata tofauti, kuna kwenda, yani side zote zinatokea wakati mnakuwa. Kwa hiyo hata haya ambayo tunakutana nayo ambayo ni changamoto, changamoto pia zinaweza zikatumika kukufanya ukue. Changamoto pia zinaweza zikatumika kukufanya ujue unakosea wapi, uboreshe wapi, hatimaye ufike unapoenda. Kwa hiyo kwenye safari ya maboresho ya ligi yetu na kuifanya iendelee kukua, yote haya yanayokuja na yanayotokea nafikiri tuyachukulie positive, yatatujenga na tutakuwa na ligi bora kwa msimu mwingine.
Naam, ni mdau wa soka naye akizungumzia mechi hiyo ya dabi, lakini hapo awali alianza kuzungumza mchezaji wa zamani wa Simba Dua bin Said pamoja na Bakari Malima Jembe Ulaya, mchezaji pia wa zamani wa Yanga, ambao wao wamecheza hizi dabi na wanazifahamu fika hizi dabi jinsi ambavyo zinakuwa na presha ya aina yake. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea.